Tumeshaona imani ina mapana na marefu sana, hasa kwenye hili neno la sadaka, shukurani ya utoaji. Kushukuru hakuna mwisho. Unaambiwa kwenye baya shukuru, kwenye zuri shukuru. Ila huwa tunajua kushukuru ni kwenye zuri, kwenye baya tunasema hapana, nitaanzeje kushukuru? Mdomo wangu utanyanyukeje? Nitaanzeje kusema? Unaweza ukashangaa. Kuna watu waliokuwa na imani hata kukubali kutoa roho zao kwa ajili ya amri ya Mungu, kwa sababu anajua kwamba yeye ni mtawala kila kitu duniani. Akitaka mtu au vitu au mali anaweza akachukua wakati wowote na mahali popote. Maana maarifa ya kiungu katika utoaji wa sadaka ni mafunzo hali ya juu sana. Maarifa ya utoaji ni mafunzo au mafundisho ya hali ya juu sana. Mungu ana mashahidi wengi duniani waaminifu ambao wanatafuta maarifa ya kiungu kwa ajili ya sadaka. Kuna watu wengine hawajaokoka, lakini utakuta kwamba wanaamua kwenda kutoa sadaka, kumtolea Mungu sadaka hata hawajui. Na wale wa mataifa wanajua sana namna kumtolea Mungu wao sadaka ya shukurani kulikoni tunavyojua sisi. Sasa mimi nimetumwa kuja kukuelekeza wewe kwamba utambue kwamba kuna umuhimu wa kutafuta maarifa. Hizi sadaka tunazotoa maana yake ni kutafuta maarifa ya kuweza kumgusa Mungu kwenye kiti chake cha enzi, aweze kutujibu, aweze kutubadilisha, aweze kutufinyanga, aweze kutuumba. Hebu angalia vyote hivi vyatoka kwa Bwana, fedha, dhahabu, tunaona wanyama, mito, nini, vyote amevitengeneza yeye. Kwa hiyo yeye anavyotupa sisi. Kuna mtu nilikuwa naongea naye sijui jana akasema, sina sadaka ya kumtolea. Nikamwambia katika hiyo hiyo uliyokuwa nayo, kwani hiyo uliyokuwa nayo umekula, umependeza, umeenda saluni, umeenda kununua nini, umepata wapi? Anasema nimepata, amenipa yeye. Sasa kama amekupa yeye, kwa nini wewe usitengeneze kichwani mwako ukatengeneza maarifa ya kuweza kumgusa yeye? Kwa sababu yeye amekupa na wewe unamgusa yeye, aweze kukupa, aweze kukutetea, aweze kukupigania, aweze kukushindia, aweze kukuvusha, aweze kukuinua katikati ya dhoruba. Kipindi hiki kwa mataifa ni shida. Kweli uongo? Wana manunguniko, wanaeleza ni kweli kweli kabisa, wanapita mahali pagumu sana. Wewe una neema, unapokuja kanisani unapata amani, hata kama huna kitu unapata amani, hata kama huna kitu unapata maarifa. Unashangaa umekuja kanisani hujaja, yani huna hata mia. Sikusimangi. Jumapili ukaondoka na unga kilo nzima, yamkini ulikuwa huna hata punje, ulikuwa huna hata kile kisudusi kile ulikuwa huna. Lakini hebu ona, ni maarifa yake yeye, ametengeneza maarifa. Jumapili oye! Ijumaa oye!
Oye!
Jumamosi waliokuja oye!
Oye!
Hatukuchagua, hatukubagua. Tukasema uwe mwana maombi usiwe mwana maombi, ingia ndani ujionee mwenyewe, maana uzuri wa ngoma ucheze mwenyewe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwekewa CD copy hiyo, lakini tunataka original kabisa, ujionee mwenyewe.
Yes.
Kitu halisi kabisa ambacho Bwana anataka atende kwenye maisha yako.
Amen.
Sasa hivi usikose, nakwambia usikose ibada. Usikose ibada. Yeye ana maarifa. Yamkini umekuja leo kumbe muujiza wako ilikuwa Ijumaa. Au ulikuwa Juma ngapi? Jumamosi. Kwa usipishane na gari la mshahara.
Amen.
Ni wakati wa kutafuta kwa bidii maarifa. Kitu kikubwa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hivi mahali tuliyokuwa nayo ni kukosa maarifa. Maisha tunayoishi hatujielewi elewi ni kukosa maarifa. Kama una maarifa, nataka nikwambie kila kitu cha dunia ni cha kwako. Maarifa ni kiwango cha juu sana cha ufahamu ambapo mwanadamu mwingine hawezi. Wengine wanahisi labda kuomba sana na kunena sana labda na kutapika, yamkini hayo ndio maarifa.
Nataka nikwambie maarifa leo sio maarifa ya kunena tu, sio maarifa ya kupiga tu, sio maarifa ya kuomba tu, bali na maarifa vile vile ya kujitambua kwamba mimi niko kwenye nyakati gani, niko kwenye msimu gani, natakiwa nifanye nini, natakiwa nitokeje kwenye haya maisha. Siku zinakwenda na miaka inapita. Sasa hivi ukiangalia ni nyakati hatari sana. Kama tunajitambua ni nyakati za hatari. Inatakiwa kila mtu atafute maarifa, kuanzia kwenye mafanikio ya mwilini mpaka mafanikio ya rohoni. Maana mafanikio ya mwilini niliwaambia jana ni ya kitambo tu, lakini mafanikio ya rohoni mia duniani mia mbinguni. Petro na Yohana walimuuliza Yesu, tukufate tutapata nini? Akamwambia mia duniani mia mbinguni. Nani asiyetaka mia duniani mia mbinguni? Kwa nini tuna bezi sehemu moja? Sehemu moja mzani unakuwa umelemea sana, sehemu nyingine imening'inia iko juu. Tena hii ya juu ndio kwenda kuishi milele, hii ya chini ndio kwenda kuishi kuzimu. Kwa hiyo nataka nikwambie katika haya mambo mawili, hebu tafuta moja. Lipi unalipenda? Udidimie, ujaze sana vya duniani, uwe na nguvu, uwe na maarifa ya duniani, kisha mbinguni uyakose. Tukileta mzani hapa sasa hivi, au tukafunga ule mzega mzega ule, tukafunga furushi kubwa, lingine liko mbele au nyuma, lingine liko mbele, alafu katofautisha yale mafurushi yasiwe sawa, la mbele likawa dogo, la nyuma likawa kubwa. Ndivyo tunavyofanya maisha sasa tunavyoishi. Tumekazana kabisa na mambo ya dunia, tumekazana kabisa na mambo ambayo tunayaona kwa macho, lakini hatukazani juu ya kutafuta maarifa ya kwamba katika dunia hii ninayoishi upo ulimwengu mwingine ambao unanisubiria. Ulimwengu huo ni wa kuishi milele na milele na milele na milele. Utakuta mtu mpaka amechanganyikiwa. Nini? Oh, mume wangu harudi nyumbani. Ndio umechanganyikiwa, unashindwa kusimama, kuwa na maarifa. Mungu amekuumba kuwa mwanamke kwa sababu ameweka maarifa ndani yako. Sisi wanawake tumepewa maarifa ya ajabu, lakini tunasubiria. Ana tatizo, haombi, na ngojea niende Jumapili, niende nikaombewe, nikaombewe. Tunataka kila mtu asimame kwenye zamu yake, kwa sababu aliyekuumba yupo, aliyekuhuruku yupo, anakutambua, anakupenda, anakutaka uwe hirimu, anataka uwe harufu nzuri ya manukato.
Amen. Yes. Amen.
Sema kuonewa basi. Hawasemi. Sema kuonewa basi.
Kuonewa basi.
Maana nimechoka.
Maana nimechoka.
Kila siku, kila siku wewe tu, kila siku wewe tu. Nimedodomelezwa usiku, nimeona paka, nimeona panya, nimeona nini. Sasa kwani usione na macho unayo? Au unataka ufungwe macho? Lazima ufunguliwe macho uone. Kuna vitu vingine vya kwenda kwa kuhani, kuna vitu vingine sio vya kuhani. We mwenyewe unatakiwa umalize, kwa sababu amekuamini, amekukubali, wala haangalii dini, wala haangalii rangi, wala haangalii chochote.
Amen.
Anaangalia bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watu wa Mungu, watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Warumi 10, Warumi 10, Warumi 10. Neno la utangulizi, mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tufike pamoja. Jamani, jitahidi sana kununua Biblia, ni siku za mwisho. Hiyo simu unayoitegemea hiyo itakuja kufyatuka siku moja. Itakuja kuzima. Simu hata majambazi wanatembea na simu wana download. Wachawi wanatembea na simu wana download. Lakini kwenye Biblia watu maalum aliyowachagua yeye kwa pendo lake. Anasema, tasoma kwa msaada wa Bwana. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao, ili waondolewe, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawatajitia chini ya haki ya Mungu. Tunaona pale Mtume Paulo alivyoenda kwa Warumi, anaanza kuwaeleza Warumi kwa tabia zao walizokuwa nazo. Akawa anaona huruma, akasema ni kweli ukiwakuta, jamani, Rumi si ndio kwenye Roman, si ndio? Si ndio huko?
Akasema naona wana juhudi sana, wanachukua mpaka yale mabiblia makubwa wanashindwa hata kutembea, wamevaa na magauni wanashindwa hata kutembea, wamevaa na vitambulisho vingine vinazunguka namna hii, lakini hawa watu hawana maarifa. Pamoja na kwamba wanamjua Kristo, lakini bado hawana maarifa ya kuishi. Tulichokuja kujifunza hapa pamoja na imani, tumekuja kujifunza imani yenye maarifa ndani yake. Imani kama haina maarifa, jamani, sio maneno yangu. Anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao, kwa ajili yao hao ambao hawajamjua huyu ni nani. Nimekuambia mtu mwingine, tumesikia wapi sijui, wezi watu wametengeneza noti Tunduma, watu wametengeneza noti dola, euro wametengeneza. Hebu angalia sasa, ile sio euro kamili wala sio dola kamili, sio dola kamili, bado wametengeneza mfano. Kwa hiyo Mtume Paulo akawaona hao watu wana mfano wa Yesu, lakini hawamjui kwa sababu ndani yao hawana maarifa. Ukiwaambia waokoke, anakuambia hiyo imani mpya. Ukiwaambia fanya hivyo, anakuambia hayo mambo mageni, sisi hatuyajui, sisi hatuyatambui. Watu wamepewa hata unga Jumapili, wameenda kufanya kuwa kitu cha uponyaji. Hayo ni maarifa, ni maarifa. Tulimsikia yule nani alisema kwamba alichukua unga ule akalamba, akaenda shuleni akashika nafasi nzuri. Nani aliyemfundisha? Niliwaambieni kwamba mlambe ule unga. Nilisema ni unga wa nini? Lakini si ukajiongeza mwenyewe. Hayo si maarifa. Kila mtu anatakiwa afanye maarifa ambayo anaweza yakampa sifa na utukufu Mungu wake ambaye anatenda mambo makubwa. Moja ya sababu ya wana wa Mungu kupoteza mpaka imani zao ni kukosa maarifa ya kiungu. Watu wengi tumekuwa na imani ya Kristo, lakini tumekosa maarifa ya kiungu. Nilisema lengo la sadaka hii siku ya Jumapili si kiwango cha lazima kama sadaka ya limbuko na fungu la kumi. Kuna sadaka za sheria. Fungu la kumi na limbuko ni sheria, sio hiari. Lakini sadaka ya shukurani ni sadaka ya maarifa. Kuna kitu unahitaji kwenye maisha yako. Watu wanatembea na mashida mikononi, wakati kumbe yapo maarifa. Ni wapi utakapokutana na yeye muongee naye, ni wapi? Kwa sababu hata ukisoma katika Malaki anasema nijaribuni, muone kama sita kunitolea, muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Tumeingia hapa tumebubujika sana, karibu robo tatu saa. Nimekuuliza shida yako ile ipo, umesema hapana. Una hofu? Sina hofu. Lile jambo gumu liliokuwa linakusumbua lipo? Halipo. Nini? Maarifa ya kiungu. Tunatakiwa sadaka hii ya fungu la kumi na limbuko na nini, hii ni sadaka ambayo unatoa sio kwa hiari, kwa sheria. Ni kanuni, ni formula, ni lazima. Kama hutoi basi wewe anakuhesabia kwamba sio mtoto wake, sio mahali pake pa kusimulia, kwa sababu sio somo lake, ila anakudokeza tu kwa habari ya fungu la kumi na limbuko. Hii sadaka nayo kwambia inahitaji imani ya maarifa ya kiroho. Haja ya maarifa haya ni kwamba umeokoka kweli, unatoa fungu la kumi na limbuko ni kweli na ni safi sana, lakini nia yetu kubwa uwe na utoaji ambao hautapungukiwa na kitu chochote. Hii sadaka ya maarifa ya shukurani ni kuto kupungukiwa na kitu chochote, kwa sababu unakwenda kumgusa mwenyewe, unakutana na malaika wa utoaji. Kwa mfano, mtu amekupa kitu, wewe ukapokea kwa kushukuru, kwa kurudia rudia.
Utashangaa yule mtu aliyekupa maarifa yanaongezeka na wewe unapata ongezeko lingine, kwa sababu anasema hakika kuna mtu nimempa kitu pale. Wote Wahiti na wafalme wa Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Narudi tena kwenye ile hiyo hiyo Nyakati wa Kwanza mlango wa kwanza. Nataka tuoanishe kwanza, uone faida za maarifa, alafu uone kuna nini ambacho Mungu asubuhi ya leo anakwambia wewe na mimi kwamba tufanye nini katika kuinuliwa na katika kubarikiwa na katika kuongezewa na katika kuwa na utele. We sinzia tu, kwa sababu uandiki, toa macho. Ukisema kwa habari ya utoaji watu wao hawashangilii. Kimya. Ningesema leo mnaolewa mwakani, inakwambia ukitoa tu tayari anakwenda kutenda, kwa sababu nimekwambia mnakutanaga wapi? Ni wapi kwa kukutana? Ni wapi kwa kusemezana? Ni wapi pa kuhojiana? Ni pale ambapo unamtolea yeye, yeye ndio anafanya njia. Haleluya. Au wa sita anasema Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana aliyokuwako hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na limyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hao, kwa kuwa ni nani awezaye kuwatawala watu wako hawa walio wengi? Tunamwona Sulemani anaelezea huku alipewa mang'ombe, mafedha, madhahabu, manini. Anarudi Sulemani anaambiwa, alipokuwa Mungu amemwambia Daudi, Daudi, hutaweza kunijengea nyumba kwa sababu wewe mikono yako ina damu na sura yako ina damu, umeua watu wengi sana. Ninachotaka, nataka nikupe kibali kwa mwanao. Tena huyu mtoto ambaye ni Sulemani hakuwa mtoto wa ndoa, alikuwa mama yake anaitwa Sheba, alikuwa ni wa nje ya ndoa, lakini bado Mungu anaendelea kumbariki. Sisi wanadamu watu tunasema fulani anafaa, fulani hafai, fulani yule mtoto wa ndoa, yule sio mtoto wa ndoa. Sikwambii nenda ukatafute mtoto asiyekuwa wa ndoa, lakini nataka nikwambie kama yupo mtoto mpende, mjali, mthamini, maana yeye ameweka kitu ndani yake. Mungu akamwambia kwamba anamtaka Sulemani, akamchagua Sulemani, akamwambia nampa Sulemani kila kitu ambacho ulitakiwa wewe ufanye, hutafanya wewe, bali atafanya mwanao. Hiyo nyumba unayotaka kunijengea mimi. Daudi alilia mpaka kwa machozi, akamwambia Bwana, nataka nikujengee nyumba, heshima nikuheshimie, nikuonyeshe heshima yangu kwamba nina heshima gani mbele zako. Ni kweli umenitetea katika mambo mengi, ni kweli nimeomba katika mambo mengi. Bwana akamwambia hapana, namtaka Sulemani. Sulemani wakati ameshatawazwa anapewa sasa, Bwana anamwambia, wakakutana kwenye ndoto, sema kwenye ndoto. Wakakutana kwenye ndoto. Mungu ameshaona moyo wa Sulemani, kwani walikuwa wangapi? Alikuwa na watoto wengi Daudi, lakini Mungu akaenda kumchagua Sulemani. Aliona kwamba ndani yake ana moyo wa maarifa ya utoaji. Ukiwa na maarifa ya utoaji kumtolea Bwana, yeye anatengeneza kitu kabla wewe hujatambua. Yamkini mwenyewe sasa hivi hapa hujitambui, unasema nina shida, sina kazi, sina biashara. Ukipata hela lichuma ulete linachukua, ukifanya hivi kila kitu kinaharibika, maana unasikia taarifa mbaya, unatakiwa hela, unasema jamani, sasa mimi nifanye nini? Watu wanakutegemea, watu wanakuona kwamba wewe ndio kama kiongozi wa familia, kwamba wewe kwa sababu umeokoka, kwa sababu anajua kabisa mtu aliyeokoka huwa hasemisemi shida zake, halilii na matatizo yake. Kwa hiyo watu wengi wamekugeuza wewe ndio kuhani wao katika familia yako. Kuna wakati fulani huna, lakini huwezi kuambia kwamba mimi sina, inabidi utumie lugha. Mungu akawa amemchagua Sulemani. Baada ya kumchagua Sulemani, akamwendea kwenye ndoto, akamwambia Sulemani, mwanangu, nimekujia, nataka nikwambie, omba lolote utakalo na mimi nitakwenda kukupa. Sulemani angekuwa mimi na wewe leo, Tungeanza kusema nataka magari, nataka nyumba, nataka niishi sana, nataka niwakoge watu wajue wale waliokuwa wanasema kuokoka ni ujinga, nataka niwakoge wale ambao walikuwa wanasema kanisa la Welfare hamna kitu, nataka niwakoge. Lakini yeye akasema hapana.
Amen.
Ninachohitaji kwako Bwana Yesu, ninachohitaji kwako Mungu ni hekima na maarifa ya kuwaongoza hawa watu ulionipa, maana umenipa utawala.
Yes.
Huwezi ukapata utawala ukashindwa kupata hekima, ukashindwa kupata maarifa, huwezi ukawaongoza wale watu.
Amen.
Kweli uongo? Kweli uongo?
Kweli.
Sadaka yako unainenea kwamba nataka maarifa yaongezeke, nataka niwe na hekima.
Amen.
Kinachogomba hapa tunasema jamani, tuko kwenye nyakati ngumu. Oh jamani, sijui mama amekamata uchumi. Ameukamata uchumi, ameupeleka wapi?
Amen.
Ni sisi wenyewe. Kama unakuwa na maarifa ya kumtolea yeye kwa sadaka ya shukurani, kwa nini asikubariki? Unaona watu waliokuwa na kanao Suleiman, watu walikuwa ni wengi, kwa siku alikuwa anachinja ng'ombe 2000 watu wale ndani ya nyumba yake, na wala hakuwa na manunguniko, hakuwa anaishiwa, hakuwa anapungukiwa. Akasema kwa sababu umenichagua kuwa mtawala wa kuwaongoza hawa watu, hawa watu ni wengi kama mavumbi. Ukisoma Biblia nyingine zinasema kama mchanga wa bahari. Mchanga wa bahari unahesabika? Nani aweza kuhesabu mchanga wa bahari? Hata mchanga hapo nje huwezi ukahesabu. Tuchote tu hivi tukwambie hesabu, huwezi kuhesabu. Ndivyo inavyotakiwa unapomshukuru Mungu, hata kwenye sadaka yako unanenea.